Kwa hiyo kwanza ataanza kujitambulisha majina yake, alafu tutaendelea kuongea naye zaidi. Mheshimiwa, mambo vipi?
Salama, mimi naitwa Joseph Tinayo, ni diwani wa kata Olturumet katika halmashauri hii ya Arusha DC. Mimi kwa upande wangu kwanza ni wapongeze vijana wote, vijana wa timu zote ambao wamejitoa kuhakikisha hii ligi inakuwa ni ligi ya heshima. Lakini pia nichukue fursa hii pia kuwashukuru wadau wote walioshiriki kuhakikisha ligi hii inakuwa ya heshima na inachezwa kwa viwango. Maana kwa kweli mimi nimezaliwa hapa Arumeru. Kwa miaka yote sijawahi kuona ligi iliyoandaliwa vizuri kama hii. Kwa hiyo kwa kweli ni ligi ya mfano na ambayo kimsingi sisi kama viongozi na wananchi katika jimbo letu hili la Arumeru Magharibi ni lazima tuseme jambo la kusema kwamba tunashukuru kwa wadau, lakini kwa vijana pia waliocheza. Kwa upande wa timu yangu ya Olturumet tumejiandaa vizuri sana tangu mwanzo na hata kesho tumejiandaa kwa ajili ya ushindi. Mara nyingi sisi hatuongei kwa maneno, tunaongea kwa vitendo. Nina uhakika kesho vijana wetu wataibuka na ushindi mkubwa sana.
Na pengine mheshimiwa, ukiwa ni serikali kwa maana ya diwani na nyinyi ni watunga sera katika halmashauri pale, kwanza swala la ulinzi na usalama katika mchezo wa kesho, kwa maana mtu anaweza akahofia labda nikija pale vurugu na vitu kama hivyo, labda hilo unaliwekaje kwanza?
Kwa upande wa ulinzi, ulinzi ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii au fursa hii kuwataka wananchi wote wapenda michezo wahakikishe wamefika kesho. Wazee, wakina mama, vijana wahakikishe wamefika kesho. Kwa sababu mbali tu na kuwa kesho tutakuwa na michezo, lakini kuna mambo mengine mazuri pia.
Ndio.
Hii ni kama sherehe itakuwa. Kwa hiyo naomba pia nichukue nafasi hii kuwaambia waje na wasiogope. Ulinzi utakuwa wa kutosha na hakutakuwa na shida yoyote kwa upande huo wa usalama. Ndio.
Na pengine mheshimiwa diwani, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna swala la kuendeleza michezo, ibara fulani inaelezea swala la michezo, na nyie mmeshiriki katika michuano hii kupitia Tom Store Cup, na pengine sasa ungependa kuwaambia nini wadau, akiwemo Tom Store Cup mwenyewe labda na wadau wengine?
Kwanza katika ilani yetu ya 2025 sisi kwa Arusha DC tumetekeleza kwa asilimia kubwa sana ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa michezo. Hii ni kama tunahitimisha tu, lakini kwa miaka mingine iliyopita tulikuwa na mashindano mbalimbali. Hii tu ni kwamba imetia fora, ni kwamba haijawahi tokea. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi halmashauri ya Arusha DC na hasa waheshimiwa madiwani wote ambao tangu mwanzo walishiriki kwenye hili jambo la kufanikisha haya mashindano, kwa maana ya kuandaa timu zao kwenye kata zao. Kwa kweli tumetekeleza hilo eneo la michezo kwenye ilani yetu kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana Mheshimiwa DC, niwashukuru sana viongozi wote wa chama katika halmashauri yetu na katika wilaya yetu ya kichama. Kwa kweli wamekuwa wakituunga mkono sana katika mambo mbalimbali, lakini katika hili la michezo pia wametuunga mkono. Kwa hiyo ni watu ambao kwa kweli ni lazima tunaposimama kila mahali ni lazima tuwashukuru kwa sababu wametuwezesha. Kama sio wao tusingefikia hatua hii na ambayo tunamaliza miaka 5 tukiwa tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa michezo kwa kishindo, kwa sababu huu ni mwaka ambao tunamaliza miaka 5 ya ilani yetu ya 2025, na ndivyo unavyoona kwamba tunamaliza kwa kishindo. Lakini pia nichukue fursa hii, tumekuwa na wadau mbalimbali kwa miaka mingi sana. Kwa mfano familia ya marehemu Steven Lukumai wamekuwa kwa muda mrefu. Mimi nakuwa kiongozi, nimekuwa mwenyekiti miaka 15 wa kijiji na leo ni diwani. Tangu nilipoanza kuwa diwani, familia hiyo imekuwa ikishiriki mambo mbalimbali.
Sana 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 katika kudhamini mashindano kama haya, katika kutusaidia pia kutoa michango yao katika ujenzi wa madarasa, katika mambo mbalimbali, na hata leo familia hiyo inaendelea kutusaidia. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii pia kuwashukuru vijana ambao ni wadau wafanyibiashara wa halmashauri yetu wakiongozwa na jamii ya wafanyabiashara wa Ngaramtoni. Katika mambo haya wameshiriki kwa 100%. Naomba niwatie moyo kwamba waendelee kufanya hivyo bila kuogopa, kwa sababu Arumeru hii ni ya kwao, wao ndio watajenga na hakuna mtu atakayetoka nje ya Arumeru atakayekuja kutusaidia kujenga Arumeru wetu. Wafanyabiashara watajenga, wanasiasa watajenga, watumishi watajenga, raia wa kawaida watajenga. Kwa hiyo kila mmoja wetu akitimiza wajibu wake, akisimama kwa nafasi yake, mimi ninaamini kwa miaka 5 ijayo na kwa miaka mingine itakayokuja huko mbele, Arumeru yetu itapaa sana kimaendeleo na itapaa sana kimichezo, kwa sababu wewe mwenyewe kama mtangazaji unaona sasa mambo yalivyokuwa mazuri, na nina imani hiyo kwamba itaendelea kuwa mazuri, yataendelea kuwa mazuri.
Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Diwani na nikutakia kila la heri katika mchezo wa kesho dhidi ya Olorien.
Asante sana.